Dada, subiri kwanza.
Nini nisubiri nini?
Subiri kidogo.
Nisubiri, nipishe. Kuna jamaa
Subiri kidogo basi dada.
Wewe ankoli.
We Salma wewe.
Anko.
Nini?
Sikiliza, nimekuja kutabaru kule Sandakalawe.
Alafu mjomba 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 mjomba.
Mjomba, nini sasa kelele hizo? Mpaka watoto wajue nipo chumbani kwako.
Mjomba mjomba unanitafuta.
Anko.
Unafanya nini ndani mwangu na umejifungia mlango?
Usapata faida.
We Salma yuko wapi? Eh? Salma yuko wapi?
Sikiliza.
Ehe.
Mwenye anko unajua maisha yangu.
Ehe.
Nadhani unajua kabisa mimi sina mke. Nikasema leo nije hapa Sandakalawe nitie baraka. Na hivi ninavyokuambia uko mtaani, Sandakalawe gang ina trend mpaka basi. Uko YouTube huko. Unafurushwa watu huko YouTube huko.
Ah, mjomba sasa naona unataka kunichanganya. Yaani wewe mjomba baraka ukatie kwangu. Kuna mageto mangapi umeyapita mpaka geto uje utie? Mjomba unatembea na wasichana wangu. Mjomba unawapa nini? Wasichana wangu biashara mjomba, wasichana wangu biashara. Kwa nini unatembea na wasichana wangu?
Anko, usinipigie kelele hivyo. Unajua kabisa mjomba ni mama.
Sikia, sikia. Sikia anko.
Japokuwa huwezi kunyonya ziwa langu.
Anko. Unanikosea.
Ah.
Unanikosea mjomba. Hivi kweli shuka ninalolalia mimi viatu gani?
Nachukua viatu vyangu sasa nitaondokaje pekupeku?
Wewe mpe viatu. We Salma, njoo hapa.
Nipe.
Salma njoo hapa.
Usimseme mbele yangu sasa unaanza unashusha.
Niache. Niache mjomba. Njoo hapa Salma. Ita. Haya, ondoka naye. Ondoka naye mjomba, kwangu sitaki. Ondoka naye. We. Dada nini?
Dada, nisamehe.
Ondoka. Nikusamee. Wewe kwenda kulala na mjomba wangu mimi tena ndani mwangu kwenye kitanda changu. Mjomba unajua nakuheshimu sana wewe. Ondokeni. Ondoka Salma. Nguo zako zitakufuata.
Mjomba, lakini nilikwambia mimi ukasema
Wewe sikiliza.
Waingia
Wewe Kitutu. Wewe Kitutu, hebu kuwa na adabu basi.
We mjomba uli adabu gani?
Mheshimu nani, mheshimu shangazi yako basi wewe.
Hivi nani shangazi yupi?
Wewe Kitutu wewe.
mjomba yote umetaka wewe. Sasa mimi nitaenda wapi?
Wewe unaniambia nini bwana wewe? Mambo gani unaniambia? Yaani haya mambo sio kuzungumzia muda huu sasa hapa. Yaani ushanitoka kwenye timing zangu kabisa. Yaani Kitutu alichokifanya leo, yaani siamini mimi. Ah. Sasa sitafanyaje hapa? Ah. Sikiliza. Fanya kitu kimoja. Ah. Hebu vaa ile koti. Vaa bana, wewe unanusa nini sasa? Ndani umenikumbatia kumbatia hapo unanusa nini sasa unachokinusa hapa? Nifuate. Sawa? Utajua hapo hapo.
Mbona mteja analalamika na anasema hataki tena oda yako?
Kitutu, mbona niambia mapema? Yule si bwana wako. Mbona umeniunganisha na mimi?
Ila we dada mshamba wewe. Kwa hiyo kama bwana wangu, mimi niliacha alama pale, nilishakwambia uza ule kopesha ulale njaa. Sasa njaa utalala wewe. Mimi nitanunua chipsi kweupe nitakula unaniangalia. He? Unasoma unaandika. Ushamba ushamba tu bwana yako bwana. Mimi nina bwana. Haya mwenzangu unaumwa nini? Maana kama UTI dozi ninayo ndani tele sijamaliza.
Mimi nina mimba na siwezi kuitoa. Na hamu sana ya mtoto.
He? Hata huyo alokupa mimba atakuwa na mtoto wake. Sasa ukale mimba na baba mwenye mimba.
Ameniambia atanihudumia nikiwa hapa.
Subutu. Kero za mimba changa, kutema mate kutwa, bado hujazaa huyo mtoto mchanga anavyojua kulia usiku kucha hamna kulala. Kazi yangu ngumu mamkubwa. Nimetoka kudanga mtoto analia atanichanganya. Nenda kamlee hiyo mimba kwa huyo baba mtoto wako mwenzangu. Mimi hapa kwangu kai.
Kwa hiyo mtaki mtoto wangu.
Simtaki mtoto wako vipi? Mimi ndo nilokubebesha mimba my dear. Hapa penye nanga inapaa, uniletee tena mtoto mchanga hapa. Asubuhi kamba mwanzo wa kamba mpaka mwisho wa kamba umeanika kama daswa. Hata fadhali bwana wewe. Hata kuniletea mambo ya uzazi tena hapa kati ili geto la Sandakalawe. Unasahau taratibu. Zingatia kodi mamkubwa. Peleka mimba ulipoitoa. Mchanga. We. Ha? We Sudi. Sudi! Ah jamani. We toka lini ukalala chini? Tena umenifunua kabisa na shuka, umeenda kujifunika na wasichana. Unanidhihirishia kabisa kwamba wewe ni malaya kiasi gani, umelala katikati ya wanawake.
Nilienda chooni sasa wakati narudi hapa nimeona tabu kupanda tena hapa.
Hizo pombe zako utawaponza au fungu la kukosa.
Kitutu, mimi jina silitaki.
Aulitaki katafute bwana. Naomba lishuka. Naomba ili shuka. Ah.
Binadamu hapa. Inatoa hawajijali. Hasa vyombo vya mboga mnaweka juu ya nani, juu ya banda kweli. Haya kapita paka hapa kanusa. Baadaye mnapata maradhi mnaanza kutafuta mchawi. Yote tumelogwa kumbe mmejiloga wenyewe. We, bakuli ya mboga unaweka juu ya banda kweli. Binadamu kazi.
Mjomba kwema?
Ah, safi anko. Vipi Kitutu nimemkuta?
Kitutu yupo, amelala. Nikwamshie?
Itakuwa jambo rahisi sana kuniamshia.
Haya.
Jamani. Ili kweli geto la Sandakalawe. Sasa mwanahalaje? Hivi baba ndani haoni aibu? Mimi jana mke yote mwanaume peke yake. Haya usiku wa manane tena tai na nesa. Hivi haoni aibu kweli? Ah, jamaa nalo ngumu. Ah, mimi siwezi. Hata kama una kwenu. Unang'ang'aniaje?
Mjomba.
Anko huyo.
Mbona asubuhi asubuhi?
Ah, mjomba kwanza samahani. Yaani hivi ninavyokuambia, jana usiku nimekunywa bia za bure mpaka zimenikanda. Sasa nimeamka hapa, utumbo wote unakatakata. Nikasema hata anko yupo. Yaani nini niteseke? Nimekuja kwako hapa nilipo nina njaa. Kwa hiyo nipe hela, nikapiga zangu supu yangu ya utumbo na chapati zangu tatu, mambo yaende vizuri.
Unaongopa mjomba. Mimi hela supu sina. Ukae pale usubiri tutoe dongo tule gombania goli. Siku tuimalize, lakini hela ya supu. Acha tamaa zako mjomba. Nini sasa? Nini?
Sina maana hiyo.
Nini?
Maana yangu iko hivi, mwambie Salma huyo avae nguo zake. Muamshe na bwana mkubwa waje nje kidogo andaandae dongo, mimi nipumzike. Hivi ninavyokuambia nimekurupuka asubuhi asubuhi kuja kwako. Na usingizi. Yaani hapa nilipo ninaongea tu nawe lakini nasinzia ndani kwa ndani. Ungejua anko.
Mjomba we mkubwa ujue jiheshimu. Humu ndani ndo kwanza tumeamka, makopo ya mkojo wenyewe hatujatoa. Vuguvugu tumejamba, na wewe uingie ulale. Kakae kwenye mkeka subiria dongo.
Sasa sikiliza anko, nisikilize basi. Nisikilize basi anko. Cha kufanya hapa nilipo nzo nimeamka, yani naenyova. Kwenye dongo kachumbari iwe nyingi na pilipili. Unajua walevi eh?
Nyanya umenunua?
Ishakuwa hayo.
Yaani toka Sudi aje humu ndani tulipo mpo. Hamjui kama yule mtoto wa kiume kuna muda anataka faraga na mpenzi wake. Amjiongezi au mnataka kunikomoa?
Kukomoa kivipi tena?
Kunikomoa kivipi hapo mjaelewa nini? Nyinyi si watu wazima nyie.
He, yule mtoto wa kiume 10,000 ya gesti mshinde. Siku moja moja ajiguse na yeye.
Mbona nyie hamjajigusa? Mkaenda kwa wazazi wenu mmening'ang'ania kwenye makwapa. Yaani hamjui hata kula na kipofu watoto wa kike. Jiongezeni, kuna muda mtu anataka joto. Mwe mnaweka hata loki hapa. He! Jamani. Sasa huo ugali au maji mbona yamechemka hivyo?
Huu sio ugali, maji yangu ya kuoga.
Maji ya kuoga? Wewe ndio umechemsha maji ya kuoga? Jamani, mbona mnataka kunitia ubaya tena? Maji ya kuoga kwenye gesi nimejaza 23,000 juzi tu. We Salma, toka lini tukachemsha maji ya kuoga humu ndani?
Nilimwambia huyo.
Akumbe umeambiwa dada, ila umeamua tu, yani umepanga kunikera. Ka! Iwe mwanzo na mwisho kuchemsha maji ya kuoga kwenye hiyo gesi. Haya, na wewe ishuka vipi? Eh? Mbona jamani, hivi mbona humu ndani jamani mnanitafuta maneno niongeeje?
Kitutu.
Nini?
Mimi nimetandika unatandua.
Yaani nyinyi mnasubiri mimi nikishafua shuka, mnakuja sasa mnachukua soa kujifunika, soa kutandika. Mwe mnafua malaya. Hamjui kufua nyie? Na sio kama hamjui kufua nyie sabuni. Riski zenu fupi, hata sabuni ya kufulia hamna.
Mnanishinda jamani. Kila mtu achukue kijola chake, atandike anapolala. Achukue kijola chake, ajifunike. Shuka zangu sitaki.
Maji yenyewe yanajulikana kabisa kufulia ni ya shida.
Eti maji ya kufulia hamna visima shogangu. Nyiko na kisimani kuchota maji ya? Ah, jamani malaya wachafu nyie, malaya riziki zenu fupi na sio maji ya shida, hamna hela ya sabuni. Ombeni basi kwa wenyeji wa majiji haya. Ni ya tajiri. Tandika kwa leo. Unajua kabisa hichi chumba cha biashara. Wateja wetu wameshajua kama tunakaa na mwanaume humu ndani. Basi ukiona wateja changamka, toka, zunguka zunguka. Tunategemea tupate hela ya kula kupitia hao wateja, na utaratibu wangu, kazi yangu unaijua, sio kama mgeni. Ila ukiganda ngani ngenge, saa 12 nge, saa 5 nge. Oya, tunapata wapi hela ya kula? Wewe mwenyewe hujiwezi.
Kwa hiyo sasa umeamua kunizalisha mbele ya watoto, si ndio?
Sawa, wasiojua nini? Wanajua kama wewe una hela. Unafikiri hawajui?
Tuachane na hayo. Kwa simu yangu nimetumiwa hela na hakuna anayejua namba si zaidi ya Kitutu.
Mtume. Kwa hiyo kama najua namba yako asili, mimi nimeiba. Kweli wema wa maskini hauonekani. Wewe Salma hukuniambia mimi tunaijua namba yako asili. Kwa mimi nimeiba eh?
Mbona jishtukia kabla sijamaliza kuongea?
Sasa uongee nini wakati hapo ndo mwizi ndo tayari ndo mimi hapo amalizana hapo. Unanidhalilisha. Hapo ndo tayari ushaniona mimi ndo mwizi, nashukuru, nitakulipa hela yako.
Mimi sijasema unilipe. Ila sitaki mtu yote ashike simu yangu.
Hivi tukisema kila mtu ashike kitu chake humu ndani tunatoboa. Sasa nyinyi mtashika nini mimi nikisema hivyo? Maana nitablock kila kitu ndani mpaka sufuria la kupikia mtanunua.
Lakini baby, mimi nakwambiaga kila siku, hawa watakuja kukuponza. Angalia sasa leo hii wema wako unaonekana huna kitu. Yaani wewe chumba chako unaonekana mwizi kweli?
Wewe naye kwako yanakushinda. Pakulala una, pakula una. Kaa tu kujambiana jambiana na wanawake humu ndani.